Chochote ambacho sasa hivi unakipitia mwenzangu, kabla sijaenda kwenye ujumbe, kabla sijaenda kushukuru kwa nafasi hii, nataka nikwambie, huenda haujui ila ni Mungu. Chochote unachokipitia, hali ulionayo, nafasi ulionayo sasa hivi, namna ambavyo unatumiwa, namna ambavyo unaaminiwa, namna unavyoteseka, namna unavyoenjoy, unawenda usijue, unaweza usijue, ila ni Mungu. Nishukuru sana uongozi kwa kweli. Nikisema nianze kushuhudia mimi ni nani, nimetoka wapi, yalitokea mambo gani, kwa nini niko hapa, kwa nini vijana wameona na Mungu ameona na kanisa wakaona, huyu akae hapa atatuhudumia kwa neno. Mnaweza labda mkasikitika pia, lakini acha masikitiko hayo yatoke kwangu kumwendea Mungu, ya kwamba sistahili kwa chochote, ila katika Mungu yeye astahilie kuwahudumia watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninashukuru sana mama na baba, kwa kweli Mungu awabariki. Na kitu niseme kwa ajili ya hii familia, tulienda kuwatembelea pale nyumbani. Mama ana story alitupatia. Nataka niwaambie. Nataka nimuite hili jina ili na nyie muelewe kidogo. Sitaki kumuita mama mchungaji. Mama. Mama ana watoto. Mama ana mahitaji ya kama familia. Huyu mama kuna haki za kifamilia anazihitaji kama wanavyohitaji mama mwingine. Lakini Mungu akasema una uwezo wa kuhold familia nyingine kubwa zaidi ya ulionayo. Akampa wa maelfu, akampa 100, akampa 200, akampa wakorofi, akampa wastaarabu, akampa wanaomsengenya, akampa wakorofi, akampa wenye jeuri, akawaweka, akasema wale na hawa. Mama alihadisia historia yake vile ambavyo anatumika, nikamwangalia nikasema angekuwa ana uwezo wa kwenda kuona mbinguni anachagua maisha gani mbinguni, asingeachagua haya. Nilishapita kwenye namna fulani ya ukorofi. Na nikawa sehemu ya kumpa jukumu fulani mama ambalo kwake lilikuwa gumu sana. Na nikasema mama kumbe ana familia nyingine ya kuinyoosha, na mimi tena nimetoka Uchagani, nimekulia Morogoro, nimekuwa na matabia yangu, Mungu amenileta hapa, huyu naye anilee. Wanapitia changamoto sana, lakini Mungu amewapa nafasi ya kuweza kulea, amewapa nguvu ya kuweza kulea. Nilisema nitapiga magoti kwa pale ambako nilikaa vibaya na kusema ya kwamba sikuwa na namna yote hata ya kujitetea kwa makosa niliyofanya. Mungu anisamehe sana. Lakini kanisa haijalishi kuna namna gani, waheshimu hawa ndugu, waheshimu. Ingelikuwa wewe mama usingeweza, wala baba usingeweza kaa hicho kiti. Watoto wako wawili tu wanakushinda nyumbani, alafu maamuzi wanayofanya hao wazazi kwa ajili yako pia, ambayo si mtoto wa damu, ukayachukulia kawaida. Waheshimuni hawa wachungaji zetu na wazee wa kanisa. Nawashukuru sana kwa hii nafasi kabisa kabisa kabisa. Ninaitwa Sifaeli kama vile ambavyo watumishi wa Mungu walitutanguliza kunitambulisha, na namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza nasimama kwenye kanisa na kuhudumu, alafu na kusema hichi kitu eti nimeoa. Nilikuwa nikisimama na kuhubiri nasemaga wakina dada Star wananichokoza, bado utambulisho hujakamilika. Sawa, sijaoa jamani, ya msingi kipindi hicho, lakini leo Dastani nimeoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pacha wangu yule pale asimame, hata labda wengine hawamjui, nimefanana naye sana. Anaitwa Loveness, mke wangu, nampenda sana. Lakini kuna kitu kizuri Mungu anataka kutukumbusha wakati huu. Kama unaandika, andika haki kwa mbaraka wangu. Pamoja na yote, sauti inakuja kwenye masikio yako inakwambia kuna haki kwa mbaraka wangu. Pamoja na kila kitu, kumbe iko haki kwa baraka yako. Ukibarikiwa, hiyo baraka ni haki yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na mmoja apewe maiki anisaidie kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari wa 40 mpaka 42.
Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nikilitumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umenibadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na hofu ya Isaka, hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ningalifukuzwa mikono mitupu. Mateso yangu na kazi ya mikono ya Mungu ameziona akakukemea usiku huu.
Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Mtumishi wa Mungu ukiwa umekaa, rudia mstari wa 40. Tukawa tukipita wote hapo, kuna kitu niwakumbushe watu kidogo. Kitu niwakumbushe watu kidogo. Karibu.
Amen. Narudia mstari wa 40. Hii ilikuwa hali yangu,
Anasema hii ilikuwa hali yangu,
mchana jua lilikuwa juu yangu,
mchana jua likanipata na baridi usiku.
na
Si ndio? Hii ilikuwa ni hali yangu, mchana jua lilinipata. Unajua, anamalizia kusema maneno haya, mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Unajua, ni sauti ya mtu mmoja jasiri aliyetambua ya kwamba yeye si tu mjakazi bali ni mfanyakazi mwenye faida fulani kwenye ulimwengu huu. Anasimama Yakobo mbele ya mjomba wake ambaye alikuwa anatamani kunyang'anya sehemu ya vile alivyovivuna. Anataka kumnyang'anya kana kwamba ni mtu asiyeelewa. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Yakobo akasema, sikia nikukumbushe kitu kimoja mjomba. Hii ni hali yangu. Hii ilikuwa ni hali yangu. Mchana jua lilinipata na usiku baridi ilinijia. Nikwambie kitu mpendwa, yaweza ikawa kuna mambo mengi sana kwenye maisha yako unayafanya, unakwenda kutembea na katika namna ya kuchoka, alafu kuna mtu au kuna jambo fulani linainuka, huenda ni gonjwa na linakuumiza kwa kuondoa hata vile ambavyo ulivivuna katika taabu ya maisha yako. Lakini nataka nikukumbushe, Yakobo aligundua kwamba yeye ni jasiri, akasema hii ni hali yangu usiku na mchana. Sasa asingalikuwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, vitu vyangu vingechukuliwa, na kwa kuwa yupo na akakukemee jioni hii. Unajua, nataka niseme kitu kimoja ya kwamba nikisikia sauti ya Yakobo ninaona ni mtu jasiri, naona ni mtu mwenye ushujaa, naona ni mtu aliyejua ya kwamba maisha yangu hayawezi kupotea bure. Naona ni mtu ambaye alijua siwezi kuanguka bure. Leo hii lazima nisimame. Leo hii lazima niamke na nimkumbushe huyu adui ya kwamba hii ilikuwa ni hali yangu usiku na mchana kutafuta hizi mali. Adui ambaye hata mtumishi wa Mungu hapendi kumtaja, hutengeneza mambo fulani kwenye maisha ya mtu fulani ili asijue, ili asielewe. Huumba vitu vitakavyomfanya huyo mtu asahau kwamba yeye ana haki mbele za Mungu. Adui ana namna fulani, hawezi kukuibia kabisa baraka zako, hawezi. Mungu hakumpa hiyo nafasi. Ila kitu anachoweza ni kukufanya uendelee kuishi katika hali ya ukiwa, ya giza, usahau kama wewe ni mtu mzao mteule, usahau kama wewe ni taifa takatifu, usahau kama wewe Ni kuhani wa Bwana na anakudumisha katika tabia na hali fulani. Inafika hatua anajiona ya kwamba mimi si kitu. Lakini nataka nikutie moyo mpendwa, inuka, simama, tazama, kwa sababu wewe ni una haki kwa baraka uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema inuka, tazama, sema kwa ujasiri ya kwamba hii ni hali yangu na imenipasa niipitie kwa ajili ya baraka zangu. Wakati nyoka anamkaribia Hawa, anaongea naye, anamwambia Hawa kwa habari ya tunda, na Hawa anakubali, na Hawa anakuwa amekosea, na Hawa anaanza kuishi maisha, anasababisha watu tuishi maisha ya hukumu. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, haikuwa rahisi Hawa kuwa convinced. Haikuwa rahisi Hawa kukubali tu kulichukua lile tunda. Nataka niwaelekeze kitu kimoja. Tunaposoma paragraph ya Biblia, imeanzia kifungu cha kwanza mpaka pale mwisho unapomalizia. Usitegemea au kutarajia ule ndio muda uliochukua Hawa kukubaliana na nyoka ya kwamba kula tunda hili kwa maana ni tunda linalofaa, na Hawa akalichukua. Yaweza ilichukua process, kilichukua kipindi, kilichukua hatua fulani ya muda fulani ili Hawa akubali, na Hawa alipokubali akajikuta ametuangusha wote kwenye hukumu. Adui anaweza akaanza process kwa ajili ya kukunyima haki zako kwa muda mrefu, mpendwa. Si kwamba ni rahisi, inachukua muda. Anachukua hatua, anasonga kidogo, anakubembeleza, anakubembeleza, anakutia moyo kwa namna fulani, unaweza kuona kama liko pazuri, anakubembeleza, anakudanganya. Muda unazidi kuendelea, muda unazidi kuendelea, mpaka inafika hatua kwenye maanguko, unaanza kujuta, unaanza kuteseka, mpaka ifike hatua macho yako akakumbuka ya kwamba mbona kama haya sio maisha yangu, na kuona kumbe kuna haki fulani natakiwa niwe nayo. Inachukua muda. Yesu Kristo yuko pale kwa ajili ya maombi ya muda wa siku 40. Nyoka tena anakuja, anaanza kuongea naye, anaanza kuongea naye. Natoa mifano hii miwili kabla sijaendelea ili ushtuke mpendwa. Uko sehemu gani? Upo kwenye hali gani? Nachukia kusema neno kutia moyo kwa sababu ujumbe ambao nataka nikuambie wakati huu si ujumbe wa kukutia moyo. Nakwambia kitu ambacho ni cha kweli kwenye maisha yako, ya kwamba wewe ni mtu mwenye haki kudili na baraka zako. Kama kijana, kama ni baba, kama ni mama, iko haki fulani kwenye maisha yako. Lazima nikwambie, sikutii moyo. Unajua kutia moyo naweza nikachukua kama maana fulani ya kwamba ninamwambia mtu kitu ambacho huenda atakipata. Ndio ninaona kama ndio maana ya kukutia moyo. Sitaki kutumia kauli ya kukutia moyo. Nataka nitumie kauli ya kwamba ninachokuambia ni kweli, kwamba unayo haki kwenye maisha yako. Adui anaongea na Yesu kwa muda, anaongea na Yesu kwa muda. Haikuchukua muda mfupi, nawaambia. Haikuchukua ile paragraph ya Biblia ilivyokaa, usizani ilichukua tu maongezi kwa namna ile. Alimjibu akamjibu, ilichukua muda mrefu. Kabla sijaendelea, nataka ufungue macho. Kipi kinachokusumbua kwa muda mrefu? Kipi kinachokujia kwa muda mrefu? Kipi ambacho kila unapotaka kutoka kinasimama mbele yako? Tazama, kwa sababu pasipo kukishtukia upesi kinazuia kuishi kwenye haki ya baraka yako. Unajua, mama mmoja amemzaa Ishmael kwa Ibrahim. Alikuwa ni suria wa Ibrahim. Na baada ya Sara kupitia kipindi kingi na kukosa mtoto, kweli kwa wakati ule, sio kwa sasa. Sitaki kusema wanaume tuwe na masuria. Kwa wakati wa kale ilikuwa baba mwenye familia aliye tajiri anakuwa na mabinti wanaomsaidia mke wake majukumu, na kuna kiwango cha majukumu, level ya kumtumikia huyo mume. Ni kama mume wao, lakini wana Level ya kumtumikia. Kuna yule mama aliyeolewa kabisa, alafu kuna wale wengine ambao wanatumika kama wake wa yule mzee, lakini kwa level fulani hawapewi mamlaka yote. Tumuongelee huyu mama ambaye watu wengi huwa mara nyingi hawamtazami sana, wanamwona kama ni mama aliyekuwa mkorofi kwa Sara. Hapana, hakuwa mkorofi kwa Sara, wala hakuwa mkorofi kwenye familia. Alitimiza majukumu yake. Wakati Sara sasa anataka kupata mtoto na imeshindikana, na Ibrahimu ana muda umekwisha kwenda, Sara anasema mume wangu muda umekwenda, usiende pasipokuwa na mlisi. Hebu nimchukue huyu suria mapajani mwangu azae mtoto, na mtoto yeye atakuwa ni wa kwangu. Hiyo hatua tu ilikuwa si nyepesi kwa yule mama wa Ishmael. Nashindwa kukumbuka jina lake. Nani alikuwa anaitwa? Nani? Hajiri. Hajiri haikuwa nyepesi, nawaambia. Unajua Hajiri anaenda kwa Ibrahimu anapata mimba. Hajiri anakaa miezi 9 na mtoto tumboni. Lakini mtoto kwa maana ya usulia wake, mtoto ni wa Sara. Hajiri anapata mtoto Ishmael. Na bado Hajiri anaendelea kusisitiza ya kwamba tunashukuru kwa huyu mtoto aliyezaliwa, mnyonyeshe umalize, ni wa kwangu. Nimebahatika kuona baadhi ya historia fulani, tulikuwa tunaifuatilia na mke wangu mahali fulani. Hicho kitu kilifanyika kwenye baadhi ya mataifa. Watu matajiri walikuwa wanakaa kwenye nchi fulani na walikuwa wanachukua wanawake kwa ajili ya kuwazalisha tu. Na yule binti akishazaa anampewa yule, ananyonyesha yule mtoto mpaka akue. Alafu mtoto akishamaliza kunyonya, yule mwanamke anaondolewa kwenye hiyo nyumba, anaenda kutafuta bwana mwingine wa kumzalisha. Na sio anaondoka kutaka yeye, anakuja kubebwa wana waliomwajiri kupelekwa kwenye nyumba nyingine kwa ajili ya kuzalisha mtoto mwingine. Na waambia alibeba miezi 9 ile mimba, na alikaa na mtoto kwa miezi 9. Alipomzaa Ishmael, unajua Ishmael ni mtoto wake jamani. Mzazi anaweza akaelewa mtoto aliyezaliwa kwa uchungu kwako, upendo ulio nao kwake sio wa kushawishiwa, ni upendo wa automatically unakuwa tu kwa yule mwanao. Lakini unaanza kupewa elimu ya kwamba mtoto huyu si wa kwako, ni wa Sara. Nisiende sana hapo. Mama Ishmael anaanza kukaripiwa na Sara kwa jukumu alilolifanya kwa usahihi wote. Unajua amepata mtoto, labda ni vindication vya upendo kwa mtoto vilimfanya Sara aone wivu. Na kwa sababu ana mtoto, ilikuwa ni rahisi ile mwanamke kumpeleka mtoto kwa Ibrahimu amuone kwa wakati na arudi kuendelea kumnyonyesha. Sara akajisikia wivu. Mama wa watu anafukuzwa kwenye ile nyumba. Anatoka kwenye ile nyumba, anaenda, anaondoka, anafika mahali, anateseka na njaa. Anasema nilikuwa mama nikapata mtoto. Si kwamba imeandikwa, najaribu kutafakari unielewe. Nimekuwa mama nikapata mimba, nikapata mtoto na nikafukuzwa kwa kuyatenda majukumu yangu kwa usahihi. Leo nimetoka, nimekuja hapa porini na kufa. Hamna shida. Huyu mtoto alikuwa ni wa kwangu, lakini ilipaswa awe wa Sara. Baki ulipo hapo mtoto, ufe hata nisikuone, kwa sababu hata kabla sijakuacha ufe hapo, hata ningeishi kwenye nyumba ya Ibrahimu bado huyu mtoto angechukuliwa, nisingekaa naye. Anamwacha mbali na yeye, anaenda kukaa mbali. Akiwa kule analia, mtoto analia, sauti ya mtoto inafika mbinguni. Nikwambie kitu, Mungu mwenyewe alimkumbusha. Anaitwa nani tena? Nikumbushe mwanamke anaitwa. Anamkumbusha Hajiri, anamwambia Hajiri, huyo mtoto ni haki yako. Anamwambia Hajiri, jukumu lilolifanya Ibrahim hajakupa mshahara wa kutosha. Mimi Mungu niliyekuita kwa jina langu nikakupa huduma ya kuweza kuzalisha watoto, ukawa una watoto, mbebe mwanao, maana naye nimemfanya kuwa taifa. Hey, Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui hospitali inasema nini kwa ajili yako. Sijui shule imesema nini kwa ajili yako. Sijui ulimwengu umesema nini kwa ajili yetu. Nilipoambiwa nimefeli form 4 ilinishtua. Nikasema ni moja ya watu ambao huenda elimu zao tutakuwa ni watu wa hali ya chini ya umaskini. Nikasema maisha yangu yatakuwa katika hali ya chini sana. Maisha yangu yatakuwa katika hali ya chini. Si kwamba nilifeli sana, nilifeli kufika kwenye kile kiwango ambacho nilikuwa nataka nifikie. Kwa sababu nilifeli, nilikuwa nikiona waliofaulu kwa ngazi ya juu, basi wale watakuwa ni mabosi wangu na mimi nitakuwa chini yao. Elimu ilinipa maana fulani kwenye maisha yangu. Kuna mama, baba, kijana, dunia, hospitali inamwambia mama, Usifanye kazi zaidi. Kazi zako zitakuwa ni nyepesi, ngumu ziache. Kuna vijana fulani leo hii wanaambiwa na ulimwengu ya kwamba ukiwa mfupi huwezi kwenda jeshini, majukumu yako yatakuwa ni haya. Ukiwa na afya hii huwezi kufanya majukumu haya, utabaki kuwa hivi. Ukiwa na elimu hii hauwezi kuwa na cheo hichi, cheo chako kitabaki kile. Ukiwa na namna hiyo hautakuwa na maneno mazuri, utakaa hapa ututumikie. Lakini ngoja nikupe habari njema mpendwa, wakati huu ya kwamba Mungu ambaye alikufanya hatazami vile wanadamu wanavyotazama. Una haki ya kuwa mbarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Una haki ya kusimama kwa sababu wewe ni taifa la Bwana, wewe ni kuhani wa Mungu. Acha kunyamaa, simama na ugundue ya kwamba mimi Bwana amenibariki. Unajua anapozaliwa yule mwanamke, si kwa nini jina lake linanitoka sana, Abigaili, sijui ni nani huyo mke wa Ibrahimu wa pili, alipokuwa mtoto Hajiri alikuwa ni binti aliyelelewa na watu wengine kabisa na wazazi wake, wenda akawa binti ambaye anakuwa anaandaliwa kuwa mwanamke mzuri, wenda ni mke wa mtu, wenda ni jamaa, ni mke ambaye atakuja kusimama kwa mme fulani tajiri mwenye heshima zake. Lakini baadaye anajikuta kumbe anaenda kuwa na cheo tu cha usuria kwenye ile nyumba. Inaniumiza sana. Unapokuwa mtoto mdogo, hujui ukubwa wako utakuwaje. Kuna watu wanaweza wakakuamulia kuweka kwenye vyeo ambavyo hata havistahili. Na waombea sana watoto zao, watoto wao wanaowaona hapa. Lakini kingine zaidi, amekuwa sasa anakwenda kuwa na cheo cha kuwa mke wa pili kwenye nyumba ya Ibrahimu. Hakupata mume wa kwake mwenyewe. Inaumiza na kuhuzunisha. Anakwenda kupata mtoto bado anasikia mateso, lakini hakujua Mungu anamuita mama anayezaa mtoto ambaye ataitwa taifa kuu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Yakobo ni nani? Yakobo ni pacha pamoja na Esau, mtoto aliyezaliwa kwa Isaka. Mama yake ni Rebeka, si ndio? Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, kama nitapata kwa haraka ule mstari, katika Mwanzo 25 24, wala usifungue 25 24, mimi nitakusomea tu. Anasema basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikuwa mawindoni, mawindo, alikula mawindo yake. Na Rebeka akampenda Yakobo. Esau anasema na Rebeka akampenda Yakobo kwa sababu Yakobo tunajua alikuwa ni mtu mwenye kukaa nyumbani kwa ajili ya kufanya shughuli fulani za nyumbani. Kwa Yakobo ni mtoto pacha na mwenzake Esau kwenye nyumba ya baba yao Isaka. Baada ya changamoto nyingi kupita kwenye maisha yake, Yakobo anainuka, anaachana na braza wake, anaachana na mama yake, anaondoka, anaachana na ndugu zake, anaenda nje na mahali alipokwenda kule kwa ajili ya kutafuta maisha. Kuna kitu kimoja kabla sijaendelea sana nikukumbushe mpendwa, katika kila maisha ili kuifikia haki ya mbaraka wako, andike hichi kitu ni cha muhimu sana. Ni lazima utoke. Sema ni lazima utoke. Ni lazima nitoke. Mungu anamwambia mzee Ibrahim katika Mwanzo 12, toka wewe kwenye nyumba ya baba yako, kwa jamaa zako, toka wewe kwa hilo kabila lako, mpaka kwenye mahali nitakapokuambia. Na Ibrahimu anatoka. Tunakuja kumuona Isaka anatoka kwenye mahali alipokuwa kwa sababu ya changamoto na njaa na nini, anaelekea Misri kwa ajili ya kutafuta maisha. Lakini tunamuona sasa Yakobo naye wakati umefika. Na labda nikuambie kitu kimoja, kuna changamoto unayoipitia leo, kuna hali unayoipitia leo, na unang'ang'ana kubaki hapo ukizani ni sehemu sahihi. Wakati mwingine Yakobo anakukumbusha ya kwamba kwa sababu ya kaka yake kuwa mkali juu yake, kwa sababu ya changamoto ya blaza wake, ilikuwa kumbe ni sauti ya Mungu ikimwambia Yakobo, toka hapo ulipo, nenda mpaka kwenye taifa nitakalokuambia, na huko nitakubariki. Toka mpendwa kwenye hiyo shida, toka kwenye hiyo adha, toka kwenye hayo mateso ambayo umeng'ang'ania kubaki kwayo, nenda mpaka kwenye taifa ambalo Bwana amekuandalia. Kuna watu wananiuliza natokaje? Kuna watu wanajiuliza naanzaje kutoka? Kwani mimi napenda Sifaeli kukaa kwenye haya mateso? Let me just tell you. Biblia inasema Mungu alituumba kwa ustadi pande zote za chini. Mungu wetu ni mkamilifu sana. Mungu wetu ni mwema sana. Hapana alilolikosea. Iko changamoto moja ndani ya ufahamu wetu. Toka katika fahamu hiyo. Ufahamu wako, vile ambavyo elimu ilikwambia, vile ambavyo jamii ilikwambia, vile ambavyo mchungaji alikwambia, vile ambavyo mchungaji na wazee walikwambia, yaweza ikawa waliona kwa sababu ya huo wakati. Lakini ndugu yangu, amka. Giza ukiwa na utupu katika kitabu cha Mwanzo, naweza nikaita ujinga, nishakuhubiri hicho kitu siku moja hapa, lakini nuru ikuangazie, kwa sababu nuru ni maarifa na nuru ni akili, nuru ni maarifa. Usianze kutafuta kazi, tafuta kwanza akili ili utoke mahali ulipokwepo. Kuna mahali utaenda mtumishi wa Mungu, kuna mahali utakanyaga mtumishi wa Mungu, na utasema sikujua, kumbe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati natoka Morogoro kuja Tanga kupangiwa kazi huku, nikajua ya kwamba labda napelekwa kwenye mkoa wa wachawi, nitakoma huko mimi. Lakini sikujua kumbe ni Mungu. Toka hapo ulipo mama, usiogope. Ruhusu ufahamu wako utoke. Kama ulisikia wewe hutozaa, toka kwenye huo ufahamu. Toka kidogo tu. Kidogo toka. Si usitoke, toka kidogo. Nitazaa. Kama ulisikia wewe ni wa mwisho, usiogope. Toka kidogo. Mimi ni wa kwanza. Kama ulisikia mimi ni mtu wa chini, toka kidogo. Mimi ni wa juu. Ukikosa majina ya kujiita, jiite taifa teule, kuhani wa Bwana, taifa takatifu. Ni majina Bwana amekupa, yapokee katika jina la Yesu Kristo. Tunamtumikia Mungu alafu tunashindwa kuishi Mungu anavyotaka tuishi. What is that? Tunabishana hata na majina ambayo Mungu ametuita. Toka kidogo. Toka kidogo. Nakupa tips za mafanikio. Yaani kama una sikio tega vizuri, usikubali kusinzia hata kidogo. Hizi ni tips za mafanikio. Sijui kitu gani ambacho kimeshika maisha yako. Na si tu mafanikio kiuchumi, lakini kibali maisha yako kwa wengine. Nakupa tip ya mafanikio. Yasikilize kwa umakini hayo ninayokuambia. Ilikuwa kama changamoto inayomtoa Yakobo nyumbani kwao, lakini anafika kwa Labani akasema hii sio changamoto, kumbe hii ni neema ya kunitajirisha. Sikujua kumbe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka kidogo mpendwa, toka kidogo. Usikubali kukaa, usikubali kubaki hapo. Kwa tip ya kwanza niliyokupa ni hiyo. Toka. Toka. Tafuta mahali uketi. Tafuta mahali pazuri ambako Mungu ana haja na wewe kwa ajili ya hayo. Yakobo alikuwa ni uzao wa baraka kwenye familia yake. Na Yakobo alikuwa ni mtoto, ni uzao wa tatu tangu Ibrahimu tu amekuwa. Yaani Ibrahimu ni uzao wa kwanza, uzao wa pili ni Isaka, na uzao wa pili ni Yakobo. So Yakobo baada ya kuwa amefika kwenye hatua ya mafanikio, Mungu akatengeneza mfumo kwamba kutoka kwa Yakobo wote wataitwa jina lako. Akasema nikikuita Yakobo tu peke yake ina maana isiyofaa. Ile laana aliyokuwa nayo baba yako ya kwamba alienda Misri akadanganya kule kwamba yule mke si mke ni ndugu yake. Lakini Isaka alipotoka akaenda kule Misri, alipoenda fika mahali fulani alipofika akadanganya pia. Lakini wewe Yakobo ulidanganya mahali fulani uzao, sitaki hawa wadanganye pia. Nitakubadilisha jina, nitakuita Israel, na tangu hapo wewe hutokuwa tena uzao tu, bali uzao mkamilifu, na utaitwa Israel. Na nyinyi na sisi leo ni wana wa Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kukumbusha tu, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu ni Israel, na wewe ni kizazi cha tatu tangu Kristo. Hiyo ni tip ya kujiamini ya kwamba wewe ni mtu unayesimama kwenye haki. Unajua wazazi wetu walishawahi kusema, Bwana Wilfred, wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Akaja askofu akakuona, akakuwekea na mikono akasema wewe utakuwa mtu bora sana. Manabii walisema juu ya kijana atakuwa mtu bora sana. Lakini akijiangalia Hafanani na kuwa kule bora. Na kukumbusha, baada ya Ibrahim ni Isaka, ni Israel, na wewe ni wa Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Beba hiyo jasiri, beba hiyo nguvu, kumbushe Mungu ambao unajua Mungu, mimi sio wa mbali sana, usinisahau, mimi ni wa Israel tu. Mimi sio wa mbali sana. Baba yangu alikuwa mbarikiwa Ibrahimu, akaja Isaka babu yangu wa pili. Leo nina Israeli Yakobo. Mimi ni uzao mteule, mimi ni taifa takatifu. Natoka hapa, nataka nisonge mbele, nataka nitoke nifike mahali fulani. Kile ambacho alikutabilia ya kwamba wewe ni mtu bora, ilikuwa ni Bwana anathibitisha hilo. Kataa kuendelea kubaki katika kile ambacho sicho. Inuka kwa sababu wewe ni mtu bora. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtoto mmoja akiwa tumboni, Joseph au yule au wa kike mmoja, mtoto aje. Napenda kuutumia mfano sana. Mtoto mmoja wa kike aje. Mamsha hata huyo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Huyu akiwa tumboni kwa mama yake. Natoa mfano, mama usijisikie vibaya. Natoa mfano. Huyu akiwa tumboni mwa mama yake. Tupo kwenye tipu ya kutoka. Huyu akiwa tumboni kwa mama yake. Njoo mtoto mmoja wa kike. Mama yake alimwambia, baba nina ujauzito. Baba akanuna. Sikupanga hata hiyo mimba iwe. Natoa mfano, I'm sorry. Mtoto ndani akasinyaa. Baba anamkataa. Mtoto akazaliwa, silibidi apelekewe maua na furaha zote. Baba anakuja anakanyakua tu, anakaangalia yeye ni cha kwangu, anakaweka hapo chini. Mtoto anaelewa. Mtoto anaanza darasa la kwanza. Huyu anaulizwa 1 jumlisha 1 anasema 2, 1 jumlisha 1 anasema 4. Kwa sababu ya uoga tangu tumboni. Anakuta amekosea. Mwalimu anasema unajua nini wewe mtoto, usinisumbue. Hutofanikiwa, akili zako ni mbovu sana, lakini wewe mtoto mzuri. Primary ikamsumbua kijana wa watu. Akasogea kidogo kufika sekondari hivyo hivyo. Huyu kaja akaoa. Ngoja niwakumbushe kitu. Huyu akiwa tumboni, mume wangu nina mimba. Baba alimkumbatia, akamkisi, akamtafutia zawadi. Huyu akafurahi. Unajua alipozaliwa maua alipelekewa, huyu akafurahi. Primary 1 jumlisha 1 2, wewe ni kichwa. Nyumbani anazidi kukua, mama na baba anamwambia wewe ni kichwa, wewe ni mama wa familia. Unajua huyu na huyu walikuja wakaoana. Huyu kijana tangu akiwa tumboni yeye ni mkia. Huyu tangu akiwa tumboni yeye ni mama wa familia. Unajua huyu baba anamwambia mke wangu nataka tununue gari, anamwambia we kaa kimya baba. Tangu tumboni aliteseka. Kaja madhabahuni anapewa maiki aimbe. Ametoka kwenye level za dunia anataka kumtumikia Mungu, si ndio? Si ni vizuri? Anapewa maiki aanze kuimba. Kii imeshikwa C. Anatoa sauti libaya. Wewe huwezi kuimba, kaa pembeni. Wako hao vijana hapa. Tunao kanisani. Mama mchungaji nadhani ananielewa. Kuna vijana unajaribu kuwainua, simameni hata mhubiri Jumapili, akihubiri anaongea taratibu, anashindwa. Wamekuathiri ukiwa tumboni, wakuathiri shuleni, wakuathiri madhabahuni, unakuwa nothing, unasimama kama mtu usiyeweza, unakufa. Nasema hivi, wewe ni taifa la Bwana, wewe ni kuhani wa Mungu. Kataa kubaki katika hizo laana, kataa zile laana za wazazi, kataa zile laana ambazo dunia imekuambia. Wewe ni kichwa. Sasa watoto wazurudini. Sasa kuna vitu vitano nataka nikwambie kama pointi za msingi wakati namalizia dakika zangu 25. Wewe ni uzao wa Bwana. Una haki kwenye baraka zako. Ibrahimu anatoka Anatembea, anaenda na mali zake alizozivuna. Labani anakuja anamwambia, baba, mali hizi za kwangu. Hawa mbuzi wamekuwa wengi kuliko wa kwangu. Tafadhali naomba unipatie hawa mbuzi, hawa kondoo, hawa ngamia, hizo fedha. Yakobo anamwambia, isingelikuwa Ibrahim, isingekuwa Mungu wa Isaka. Mwambie Mungu hayo maneno. Na kufundisha siri ya maombi, Dastan atakuwa anaijua. Kuna maana ya kusema katika jina la Yesu. Mimi sina haki, ila kuna mmoja ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Unajua alimwambia nini Mungu? Alimwambia hivi, Sifaeli hawezi kukujia akafanikiwa, ni mchafu. Akitaja jina la Yesu, mpokee. Yakobo alitumia hiyo principle kabla ya Kristo. Akasema katika jina la baba yangu Isaka na Ibrahim, na akapata alichokitaka. Unalitumiaje jina la Yesu? Unadhani ni jina la kutajwa tu? Ameketi kwa ajili yangu. Kwa nini usipate? Kwa nini usifanikiwe? Kwa nini usipate mke? Kwa nini usipate mume? Kwa nini usipate mtoto? Kwa nini? Kwa nini tusipate fedha? Kwa nini tusifaulu? Katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kundi hili na mimi tutoke, tutoke, tutoke katika jina la Yesu. Tutoke. Namfurahia Mungu ili ujumbe huu niliupata muda kidogo. Kumwambia mke wangu kuna ujumbe niliwahi kuhubiri mbali zamani kidogo, Magomeni kwa mchungaji Ayubu. Unanijia sana. Naona nakihubiri ule ujumbe. Sijui kwa nini. Kapita mwezi, kapita mwezi tena. Nilipata mtumishi akasema Jumapili ya vijana utasimama. Nikasema brother, umekosea. Jumapili iliyopita ya vijana nilisimama mimi. Tafuta mwingine. Huku muone nasema au ndo ule ujumbe Mungu anataka kanisa ujue. Kuna watu kanisani wanapaswa watambue. Kaambia nenda kaulize vizuri. Watatafuta mwingine, wasipompata nipigie, nitaendelea na kazi ya Bwana. Haki ya mbaraka wangu. Jumapili akaja putaputa akafundisha kwa habari ya mashindano. Nikaona mbona kama kuna kitu anakiongea, ya kwamba kumbe kuna mtu anapaswa afike mahali fulani na ashinde. Kuna wajakazi katika Kristo ambao ni wajakazi watumwa, lakini Yesu alikuja akakwambia wewe si mjakazi mtumwa, bali ni mjakazi wa faida. Unashindana kwa kushinda. Usikubali kuwa mlokole Mkristo wa kushuka. Mtumishi wa Mungu jioni akazidi kuthibitisha ujumbe ambao nilikuwa nikiusikia. Akahubiri kwa habari ya haki, akasema mwenye haki wangu hataangamia, na hata akiwa katika magonjwa na madhaifu, Bwana anasema nitamponya na hayo yote, by force by power. Hey, hallelujah. Haki ya baraka yako ni yako. Unachelewa. Funguka sasa hivi. Mwambie Mungu, kuwa pale kanisani shemasi haina maana mimi ndo sio mtu mkubwa. Kuwa pale chini, kuwa pale kanisani sina huduma hata ya kuimba haina maana mimi sijachaguliwa mbele zako. Kwa sababu nataka pia nikwambie kanisa linavyowasili watu wakati mwingine, vyeo vya kanisa vinakupa maana wewe ni nani kwenye kanisa. Let me just tell you, hiyo ni adui na kudanganya kwenye fahamu yako. Sio kubarikiwa ni kutumika madhabahuni ase. Let me just tell you. Hey, sio kupanda hapa ndo wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu, uliitwa tangu ukiwa mtoto ya kwamba ni kuhani wa Bwana, taifa takatifu. Mbona unashangaa? Mbona umeduaa? Mbona unamwachia mchungaji mwenyewe atumike? Na uzuri wa kanisa inapingana na hiyo fahamu. Kila siku akisimama watumishi wa Mungu wanatukumbusha Kama jamani, tumikeni, vijana hubirini injili, vijana ombeni. Wanakurudisha kwenye position yako. Macho yako yameitolea madhabahu. Achana na hii madhabahu, kuna madhabahu nyingi huko nje. Fanya kazi. Nimekuambia na vitu vitano vya msingi, nivitaje, viandike, nikiweza kumaliza vyote it's okay. Cha kwanza, hakikisha wewe ni kizazi cha baraka. Cha kwanza andika, hakikisha wewe ni kizazi cha baraka. Cha pili ni utambuzi binafsi. Cha pili ni utambuzi binafsi. Cha tatu ni usemi wa kinywa chako, na cha nne ni mwenendo mzuri katika utendaji. Viko vinne tu, hiki cha tano niache. Moja, nifungulie kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2. Nitasoma hapo kwa haraka. Hata nikiishia hapa, mtumishi wa Mungu, hata litokee lolote hapa, huzuni yangu ni hii. Nilimwambia Mungu, nachotaka watu wale kwenye lile kanisa watoke, wabadilike. Nilijiambia kuna injili ya nje, injili ya huko nje, alafu kuna injili ya ndani. Nikasema kuna wakati unahubiri sana injili nje, lakini waliookoka kumbe hawajaokoka. Nataka nikwambie, okoka kijana, okoka mama na baba, kwa sababu siku umeokoka na bado hujaokoka, Bwana anakukumbusha kama umeokoka wewe ni taifa takatifu. Hii ni injili ya ndani. Nilihubiri Jumatano moja nikawaambia kuna mtu mmoja, mtoto masikini mchafu, amechafuka na nguo zake chafu sana, anaingia ndani ya kanisa, ndani ya nyumba ya mtu mmoja tajiri sana, anaingia mule ndani, anakaa miezi 7, 8, mwaka, miaka miwili, anatoka nje ya ile nyumba, mavazi ni yale yale, afya ni ile ile, muonekano ni ule ule. Kuna mwingine alikaa nje akasema, huyu mtu anaingia huku ndani, akitoka mzuri nitaingia na yeye. Kanisa la Bwana, mbona walio nje wanatucheka? Why? Mbona walio nje wanahuzunika kwa ajili ya walokole? Mbona walio nje wanatusaidia? Why? Someni Isaya 58. Someni Isaya 61. Sisi ni wakina nani kwa watu walio nje? Kazini kwako unaitwa jina nani? Kazini kwako unasaidia. Mama yangu nilipookoka alisema kuanzia leo sio mwanangu. Akaanzisha biashara, mwaka fulani umesonga mbele. Akaniambia mwanangu njoo, iombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua mama hakujua amebeba taifa takatifu, kuhani wa Bwana yuko tumboni. Unajua, naogopa kusema hii siri, wewe mke wangu atanifinya nyumbani. Mke wangu nisamee, lakini ni ushuhuda mzuri. Mimi baba yangu wa kwanza, baba yangu mzazi alimpeleka mama mpaka hospitali ili nitolewe, na mama akachepuka akakimbia. Mama akaolewa na mwanaume mwingine, baba yangu mlezi ambaye nilimjua ni baba yangu miaka yote, na nimekuja kufika umri niliofika leo. Nifika umri niliofika leo nikiwa na form 2 ndo najua huyu ndo baba yangu ndiye muita mjomba kila siku, alafu huyu nayemuita baba ndo sio baba yangu. Lakini mpaka leo kwenye ile simu nimemsave mjomba, sijui kwa nini naona shida kumtoa. Ni kwa sababu wamemaliza miaka mingi wakinifanya mimi nimuite yeye mjomba, na baba yangu mzazi alikuwepo. Sasa katika kuendelea kuwa nimeoa, mama akanikumbusha mambo fulani, akaniambia baba yako alinipeleka mpaka hospitali. Hawakujua huyu mama hajabeba mtoto wa kutolewa, amebeba kuhani wa Mungu, taifa takatifu, Sifael Msenga, ambaye jina langu mbinguni liliitwa kabla sijazaliwa. Ninakukumbusha tu mpendwa, wala usione wivu, hata wewe uko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ninasema hakikisha wewe ni uzao mtakatifu wa Bwana? Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 kuna maneno mazuri sana kinasema, ambayo kitabeba sasa vifungu vyote vitano. Sio kwamba kila kifungu, nilitaka niseme kila kifungu nitoe neno lake kama vile wahubiri wanaofanya. Mimi bado sijasoma sana Bible schools, kwa sijui kwamba kumbe unapotoa point na kila point iwe na neno. Mimi nikasema naibebesha hilo akawa pili wa Petro, acha ibebe vifungu vyote hivi vitano ili muda wangu uwe rafiki. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 7 anasema, basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa waashi Limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sifaeli aliyekataliwa aisa amekuwa jiwe kuu la pembeni. Nasema tena, jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Kuna watu waliwekwa ili wasiliamini hilo neno, lakini wewe umeliamini hili neno. Neno la siri lililofichwa, wewe umelijua na umeliamini. Wewe si mtu wa kawaida ase. Bali ninyi ni uzao teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Anaposema watu wa miliki ya Mungu, nikukumbushe kitu kidogo. Nilijiuliza kwa nini Mungu ameumba dunia? Na nikajiuliza zaidi, kwa nini ninaokoka? Nikapata majibu for my side, kama atakufana wewe achukue haya. Mungu anafurahia tunapokuwa duniani. Na takwa kubwa la Mungu ni mapenzi, maisha yanayofanyika kule mbinguni yatendeke hapa duniani. Akamtuma moja ya mwakilishi wa mbinguni kutuelekeza mbinguni wanaishije, sisi tuishi hivyo hapa duniani. Ndio maana tukaitwa jina hili ya kwamba ni wamiliki wa Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sikia sifa hizo. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Wapenzi na wasii, kama wapitaji wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho, kwa sababu ni kauli ya shetani ile ya kuambia wewe sio kuhani, wewe ni mtu masikini, wewe ni mgonjwa, wewe ni wa mwisho, wewe ni kilema, wewe utooa, wewe utoolewa, wewe utozaa, watoto wako watateseka. Mmoja akasema hiyo ndoa yako mzee haitokuwa nzuri. Mwe na mwenendo mzuri katika mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku zenu zote. Jumbe hii inabeba tips zangu hizo. Naweza nikazitaja na nikamaliza kuhudumu kwa sababu ujumbe umejitosheleza sana. Tip ya kwanza inasema hakikisha wewe ni uzao mkamilifu wa Bwana. Hakikisha wewe umeokoka. Kitu kimoja ili ufanikiwe, nakupa tu tips za mafanikio ili ufanikiwe. Sasa nakupa njia za kutoka kuelekea kwenye taifa takatifu, kuelekea Kanaani, kuelekea kwenye nchi ambayo Bwana atakuonyesha. Hizi ni njia. Tuna bahati Mungu leo ameamua kutupa njia. Ameamua kutupa njia kuelekea kule. Njia ya kwanza ni hakikisha wewe ni uzao wa baraka. Ibrahimu alipojipiga na kujipiga akajua baba yangu alikuwa ni mbarikiwa, na akasema kwa yeye mataifa watamuita. Babu yangu akawa ni mbarikiwa zaidi, na kuna ahadi babu yangu pia aliziniambia, lakini baba yangu aliziniambia. Sasa natoka leo ninaenda kwenye ile madhabahu. Unajua nini? Wakati Isaka anatafuta mtoto aliteseka sana. Kama mnafahamu pia Isaka naye alipitia changamoto. Lakini anakumbuka kitu babake alimwambia, wewe mbarikiwa. Na akasema babake alipewa hii ahadi mimi katika hali ya kuchinjwa. Na baadaye kwenye ile ile madhabahu baba yangu akaambiwa, wewe utakuwa baba wa mataifa na wanao watakuwa na wana wengi, si ndio? Lakini mbona mimi nakosa mtoto? Anajua alichokifanya nini Isaka? Nampenda Isaka. Isaka alirudi kwenye ile madhabahu ya baba yake. Akamwambia Mungu, si ni wewe uliyesema niwaambie kitu, kama kuna jambo linakutesa njoo, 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 njoo. Ukifika hapa madhabahuni njoo. Nakwambia pale utakapofika tu mwambie Yesu, ulisema umechukua masikitiko yangu yote yananitesa bado. Kumbushe. Mkumbushe Bwana aliyechukua masikitiko yote ya maisha yako, aliyechukua umasikini, fedhea na aibu. Mkumbushe kwenye hii madhabahu. Wakati nimekuja hapa kulikuwa na zulia jekundu, wengi hawajui. Nilikuwa na karatasi yangu nimeandika mahitaji 7, nikayaweka chini ya ile madhabahu, chini ya ile kapeti. Yalisurvive miaka mingi mpaka nilipokuja kusikia habari ya kwamba ile madhabahu, ile zulia linatoka, nikaja nikayachukua. Lakini yalikuwa yamejibiwa karibia yote, lilibaki moja la kuoa.
Piga makofi kwa Bwana, amejibu yote. Haleluya, haleluya. Alirudi kwenye madhabahu na kumkumbusha baba. Baba yangu alitaka kuchinja hapa. Baba yangu alitaka kuchinjwa hapa. Na mimi leo Yakobo anarudi kwenye madhabahu. Yakobo alifika hatua na yeye alikimbia, alikimbia, akafika mahali akaweka jiwe akalala. Alipolala akaweka nadhiri. Akasema nilisikia babu yangu nimbarikiwa, na mimi nikawa na baba yangu ni mbarikiwa. Lakini nimeona mbingu malaika wakipanda na kushuka. Nikibarikiwa, jiwe hili nalifanya kuwa madhabahu, nalimimina mafuta, nitarudi hapa. Kuna madhabahu inapaswa tuirudie na kupa njia za kuelekea Kanaani. Kama ni kwa kikumi, kama ni kwa kufanya usafi, kama ni kwa kuimba, kama ni kwa kutumikia mambo unayosikia utumike, kuna madhabahu inapaswa uirudie, ukumbuke kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna vitu ulikosea na kukosea huko nyuma, lakini sogelee madhabahu, mwambie Bwana, nakataa kazi ya shetani, najitoa kuwa wako. Moja ya kitu kibaya sana, mtu ambaye alishaongoza sala ya toba anaogopa kujiongoza sala ya toba anapokosea mwenyewe, anajiita tu ameokoka. Nataka nikwambie kitu kimoja, hii siri hata kama utofanya mbele ya watu wote leo, ukirudi nyumbani, kama unajua kuna mahali umeanguka, piga magoti, kiri maneno yale yale uliyoyanena wakati unaokoka, kwa sababu Bwana wako ataelewa kuwa unaokoka mara tena. Haleluya. Ya pili nilisema hakikisha una utambuzi binafsi, na nimeueleza sana. Ndio pale ambako anasema mimi ni kuhani wa Bwana, taifa takatifu, uzao wa kifalme. Hakikisha kwamba wewe ni mtu wa Mungu, jitambue. Lakini kwenye hili pia niongee kidogo, nitachukua kama dakika 5, Mungu nisamehe na kanisa, kwa sababu najua mliweka muda wenu. Lakini mbali na kwamba hatujitambui katika Kristo, hatujitambui pia wenyewe. Kama ni mwanamke na umri nilionao napaswa niweje? Kama ni mwanamume na umri nilionao napaswa niweje? Kuna mume wa mtu hapa hajitambui. Kuna mke wa mtu hapa hajitambui. Yaani ni mume na akashaoa na ana watoto, lakini ana vinamna fulani vya kijinga, hajitambui hata kama anatakiwa kusimama kama mume kwenye kiti chake. Kuna mke fulani ambaye yupo na kwenye ndoa yake, lakini hata hafanani na kuwa mke kwenye ndoa. Nakupa siri, kujitambua wewe ni kuhani wa Bwana ni mumeo aseme na kuona wewe ni kuhani wa Bwana, ni mkeo aseme na kuona wewe ni kuhani wa Bwana, ni kanisa liseme tunakuona wewe ni kuhani wa Bwana. Hujanielewa. Hayuko Mungu atakayesema wewe kweli uko vizuri. Watu watasema uko vizuri, na watu ndio mashahidi wa Bwana. Hasa na mashahidi zangu watatu duniani: damu, maji na roho. Nadhani wewe mwanadamu, amani akinena vizuri mimi nimejitambua. Msikilize mkeo Brother Joel, ana kitu Mungu amempa kwa ajili yako. Msikilize mmeo mama, ana kitu Mungu amempa kwa ajili yako. Yaani hata ile tabia ya kuongea na simu saa 7 ya usiku, kama sio simu za msingi, akikwambia hizo simu usizipokee, msikilize. Ni kitu fulani. Usijifanye uko busy. Usijifanye wewe ndio dunia inakutumia kuliko watu wote. Usijifanye una kazi kuliko watu wote duniani. Tuheshimiane. Kama ni mtoto, hawa tumeshawafundisha sana. Wale chipukizi wanaokuwa kwa nafasi yako, usifanye mama na baba wakwazike kwa ajili yako. Kuna vijana hapa hawajawakumbuka wazazi wao hata kwa simu, ishapita mwezi mzima. Ni mbaya. Jitambue wewe ni nani. Hiyo ni njia ya kwenda Kanaani. Bwana Yesu atusaidie. Usafi, imani, upendo. Tuoge, tupendeze. Kuna kijana hata kuoga hataki. Kuna binti ananuka. Acha niongee hivyo. Kuna mama hapa akija yuko vibaya. Anatoa mfano ya. Kuna vijana hapa wakija wako vibaya.
Nijisikia vibaya jana, nimekuja hapa. Nimekaa sana kazini na kazi. Mimi ni fundi kama fundi wengine, mimi ni fundi wa magari. Kwa hiyo nachafuka kweli kweli. Bahati mbaya nachafuka, lakini sio kwamba kila fundi achafuke. Jana katika kusimamia mambo ya sifa na muziki, nipo kazini tangu asubuhi, sikutegemea kama nitatoka usiku kazini. Nikasema kuna jambo nataka, kuna vijana walikuja sana, lazima nifike kanisani niwakaribishe. Nikafika na nguo zangu chafu sana. Nilivaa nguo yangu ya ndani, suruali, lakini nilivaa suruali nyingine ya kazi ya nje ya kufanyia kazi. Sasa ukiwa pale kazini mara nyingi suruali ya nje hata mkanda huwa hatuufungi. Yaani hata hatufungi kile kisiki, tunaivaa ili kuzuia uchafu. Sasa nikajisahau kumbe nimekuja nayo mpaka huku. Sasa ikawa inashuka, mimi nimeingia mpaka hapa, najua kama nikogeleji vile. Imeshashuka mpaka huku. Mtumishi wa Mungu mmoja akasema, kijana imeshuka hiyo. Anasema Sifaeli ufanani, ipandishe. Atufanane na hizo tabia, tukikumbushwa tukae vizuri jamani. Hiyo ni njia ya kwenda Kanaani, eh? Amen. Unasikia? Tipu yangu ya tatu, usemi. Tunaongeaje? Tunaongeaje? Hivi unafahamu kwamba kuongea kwako kulikupa ajira? Hivi unafahamu ulipoenda kwenye interview kuna maswali ulijibu kwenye maandishi, kuna maswali ulijibu kwenye practical, lakini hivi unajua kuongea kulikuwa na marks kubwa kuliko hata kuandika na practical. Lazankia, kuongea kwako kunafanya wengine wabarikiwe. Kuna watu wapole humu kanisani sana, wana huduma, wana vitu vingi. Wenda kukua kwao ndo kama kwa yule kijana wa kiume aliyeathiriwa. Hawaongei. Anasikia hubiri somo, hahubiri. Anasikia mimi nishakuwa nikifanya vikundi vya maombi na vijana wenzangu. Kuna vijana ambao niliwashangaa vile wanavyoweza kupreach. Akasema unaona ulipokuwa umeficha hii talent kwa sababu ya ukimya wako. Mwingine anajiita eti ndio hekima, mwingine anaita eti ndio ustaarabu. Ustaarabu katika wakati katika kuongea kwako ndio kuna watu wanafunguliwa kwala. Ustaarabu gani wakati unamnyima Mungu haki yake? Hautaipata haki ya baraka yako. Ongea. Lakini katika kuongea unaongeaje? Usiongee haraka. Useme maneno ya haraka ya kufika hatua yakakosa pointi. Unajua hata kunena kwa lugha kuna pointi, kuna koma, kuna mikato, waombaji wanaelewa. Unapoanza kupokea Roho Mtakatifu for the first time ni ka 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 ra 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 ka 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 ka, unaminyana na hizo lugha. Lakini mafuta yanapoongezeka muombaji anaelewa. Unabadilisha kuomba ribo si ita na rabadosi kwa sababu unaongea. Kunena kwa lugha ni kuongea jamani, eh? Ni conversation wewe na Mungu, eh? So atuongee na Mungu ra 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 ra, si ndio, eh? Unaongeaje? Bosi wako anapokuja ofisini unaongeaje? Hivi unajua hicho ndio kitafanya bosi akutumie kesho wewe? Hivi unajua kama hiyo ndio njia ya Kanaani yako? Baba, katika jina la Yesu, naomba mgojezi kwenye kinywa changu nisikose. Bwana Yesu asifiwe sana. Namalizia. Mwenendo mzuri katika utendaji. Niliandika maneno haya. Unajua Mungu wetu ni mzuri sana. Dasani anajua. Nampenda brother sana maana mteja taji. Ukimuomba Mungu fedha, anakupa fedha, anakupa wazo, anakupa idea. Muombe Mungu chakula, anakupa jembe, kwa sababu Mungu si Mungu wa wavivu. Nampenda Isaka, nampenda Esau hakuwa mvivu. Mwanaume yule alitoka kwenda kuwinda kwa ajili ya baba yake na familia yake. Nampenda Yakobo, msije mkazani Yakobo kubaki nyumbani alikuwa mvivu. Yakobo alisimama kwa zamu yake nyumbani, alihakikisha anapika na mama yake, alihakikisha taa za nyumba zinawashwa, alihakikisha akitumwa kitunguu anapeleka. Kuna lijitu livivu ai. Mwenendo mzuri katika utendaji wa mambo yako. Wachaga wana neno moja wanasema kushoia. Wachaga tuko. Wachaga tupo. Ukiambiwa acha kushoia, Mchaga mwenzangu anaelewa. Kishoia anaitwa kishoia mtu huyo. Kishoia ni mtu ambaye anafanya kazi zake hazimalizi. Anagusa hapa, ameacha mboga inaungua, anagusa hapa chakula hajamaliza, anagusa pale nguo hazijaisha, anagusa. Wewe mke kuwa makini bana.
Wewe mume kuwa makini. Acha kushoia. Unahubiri ujumbe hujamaliza, umedakia pale, unahubiri kingine, umedakia pale, watu hawajakuelewa, amina, umeondoka. Bwana wewe acha masiala bwana. Acha masiala. Atupigipigi story tu kaondoka, ongea vizuri, tenda vizuri, kwa sababu kwenye utendaji wako mama askofu anasema namhitaji Sifaeli kwa siku nyingine. Unajua hakuna mawaziri kwenye kada ya serikali waliopewa waziri kabla hawajaona bungeni wanaongeaje. Watumishi wa siasa wanaelewa wanatendaje mambo yao bungeni, wanasimamiaje majimbo yao. Anampa mtu waziri. Nakwambia hivi, acha ulokole mwingi, Kanani yako unaipoteza mwenyewe, wala si shetani. Jina la Bwana Yesu litukuzwe kama kwa mmoja atakayesimama na kutenda yampasayo kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha masiara, acha masiara. Sifaeli muoneni hivi hivi, anaondoka. Acha nifanye unabii wa maisha yangu, naondoka. Lazima siku moja watu wa Mungu, watu wasiookoka waseme nataka kuwa kama Sifaeli. Nilimwambia siku moja Tony, mdogo wangu anakumbuka. Nilimwambia labda sijafika kwenye hiyo level. Nikamwambia Tony hivi, nilijiambia nataka niwe kijana ambaye kijana mwenzangu akiona anasema nataka kuwa kama Sifaeli, kuvaa kwake, kuongea kwake, uchumi wake, lakini huduma yake. Kijana asikie kutaka kuwa kama Sifaeli. Wenda sijafika hapo, nataka nifike kwenye hiyo point. Mtoto aseme nahitaji kuwa kama Sifaeli. Mke wangu ajivunie kuolewa na Sifaeli. Mama yangu alipigiwa simu nikiwa Iringa chuo. Na mama hata mimi yule mama namjua of course, namba yangu hata sijui alitoa wapi. Namba ya mama yangu. Akampigia simu mama yangu. Ambia mama, umelea. Kuna mtoto tunamuona huku Iringa, umelea. Sisi tuko tunapanga. Mtoto huyu umelea bwana. Si sifu, lakini kwa vile vitabia ambavyo kwa mzazi yule labda alikuwa anavikosa kwa watoto wake, aliviona mimi ninavyo, akasikia ku feel proud. Unaonekana vipi kwa mama yako? Unaonekana vipi kwa ndugu yako? Unatendaje mambo ya bosi wako na baba yako na mama yako? Usikute kwa bosi unapiga na goti, lakini kwa mama anaambia mama, achana mimi nimechoka. Acha masia, ni Kanani yako unajua. Hivyo unajua ndo njia ya kupeleka mbinguni. Kwani hivi mnadhani zawadi mara mia ya duniani utaipata lini? Nakwambia hivi, hakikisha wiki lijalo unaifikia hata moja ya kile ambacho unakitafuta. Ni hapa duniani. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Esau anauza uzaliwa wake wa kwanza kwa changamoto fupi tu ya njaa. Myles Munroe, mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Myles Munroe ameshafariki, alisema hii kauli moja, alisema, do not make a permanent solution to the temporary problem. Usichukue maamuzi ya kudumu kwa changamoto ya muda mfupi. Halo, njaa ikikuuma usikimbilie kupiga hodi kuomba chakula kwa ajili.